Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Africa TV 2, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa pamoja katika mfululizo wa vipindi vya mada hii ya aqida ya Kiislamu, na maudhui yetu itakuwa inazungumzia nguzo sita za iman. Ni mtiririko ambao tutaangalia al-iman huwa an-nur alladhi yudhi'u al-hayata. Imani ndiyo nuru ambayo inaangaza maisha kwa ujumla. Kwa hakika ni mada muhimu kuifahamu na kuielewa, kwa sababu iman ni kila kitu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kipenzi cha wale ambao walioamini. Anawatoa Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini kutoka kwenye viza vya upotevu, vya ushirikina, vya maasi, vya maovu mbalimbali, kuwaleta katika mwangaza kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu na kuwa watu wema. Kwa hiyo imani ndio msingi hasa mkubwa sana ambao kila ambaye anayetaka kuwa mu'min au mwenye sifa ya iman anatakiwa afahamu misingi mikubwa ya iman ambayo biidhnillahi taala tutaizungumza katika vipindi vyetu hivi vya leo. Iman, faida yake na yale matokeo ambayo yanatokana na kuwepo kwa iman, ima yawe ni matokeo ijabi au salbi, mazuri au mabaya, ya mtu mmoja mmoja au ya jamii kwa ujumla. Hayo yote biidhnillahi taala tutayazungumza katika vipindi vyetu hivi. Kwa kuanza, ndugu yangu mtazamaji, tutazungumzia nini hasa iman kwa upande wa lugha na kwa upande wa sheria. Neno hili neno mashuhuri sana, kila mmoja analifahamu, lakini tulizungumze na tuliangalie hasa wataalamu wa lugha na upande wa sheria yetu ya Kiislamu wanaizungumziaje iman. Iman kwenye upande wa lugha ya Kiarabu, ndugu zangu katika iman, inatokana na neno amina au amana, na ina maana ya kuamini au kukubali kitu na kukisadiki kitu hicho. Ama kwa upande wa sheria, tuliangalie wanazuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wanaposema iman wanakusudia maana gani? Iman, ndugu zangu katika imani, kwa upande wa sheria, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarihi yazidu bitaati wa yankusu bil ma'siyah. Iman maana yake ni kutamka kwa ulimi na kutenda kwa viungo, na hivyo hivyo kuitakidi katika moyo. Mambo haya matatu juu yanakusanya neno imani: kutamka kwa ulimi na moyo wake mtu kuitakidi, na hivyo hivyo viungo vyake kufanya au kutekeleza hilo jambo ambalo tunaloita iman. Na wanaongeza katika kuitambulisha iman kwamba yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, kwamba imani inazidi kwa kufanya matendo ya taa na imani inapungua kwa kufanya matendo ya maasiya, matendo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya au taarifu hii au maana hii ya iman ya kwamba inazidi na inapungua, tutakuja kuizungumza insha Allah kwa upana wake, lakini zimekuja dalili nyingi kutoka kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika aya za Mwenyezi Mungu zinasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana. Allah anasema kuwasifia waumini wale ambao wenye imani thabiti, wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wao huzidi imani zao. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo imepokea Imamu al-Bukhari au Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'u wa sab'una shu'batan alaha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha ani tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imani ina vigawanyo zaidi ya 70. Kigawanyo cha juu au sehemu ya juu kabisa imani, daraja ya juu kabisa imani ni kusema la ilaha illa Allah, na la chini ni kuondoa maudhi njiani. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni katika imani. Mtu kuwa na haya ni sehemu ya kuonesha kwamba mtu huyo ana imani. Ndugu zangu katika imani, al-imanu nurun fil qalbi yubaddidu dhulumati. Hakika imani tunayoizungumzia ni nuru ambayo inakuwa katika moyo wa mtu. Nuru hii inaondoa kabisa viza vyote ambavyo vipo katika moyo wa mtu. Ndugu zangu, unaweza ukaifananisha imani na taa, taa ambayo inaangaza, taa iliyopo katika moyo wa mwanadamu. Moyo huu ukipigwa na taa hii, basi vile vitu vyote ambavyo vinakwenda kinyume na iman vinaondoka, kama vile ushirikina, kama vile maasia na mambo mbalimbali ambayo yanaondoka kwa kupatikana imani. Na hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano anasema katika Qur'ani tukufu akiwaelezea waja wake wema au akielezea tofauti kati ya mtu ambaye mwenye iman na mtu yule ambaye hana iman. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi dhulumat. Hivi yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya kuwa ni mfu. Mfu hapa ina maana kwamba hana imani. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uhai, akamfanya kuwa na imani, na zaidi ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa na nuru, mwangaza ambao anatembea nao kati ya watu. Kwa maana ya tafsiri kubwa ya kipindi chetu hiki, mazungumzo yetu haya, kwamba imani ni nuru, imani ni mwangaza ambao mwanadamu au huyu Muislamu mwenye imani basi anaangaza na kuyaona yale mambo ambayo yaliyokuwa mazuri na kuyafanya, na yale mambo ambayo yaliyokuwa maovu anayaacha na kuyakimbia. Upande wa pili ni yule mtu ambaye mfu, hana imani. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amemfananisha hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyo mtu ni mfu, yule mtu ambaye hana imani. Ndugu zangu katika imani, Hii imani tunaizungumza ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya mwanadamu. Imani, jambo la kwanza, umuhimu wake ni kitu ambacho kwamba ndio sababu kubwa ya kufaulu mtu kesho siku ya Kiyama. Kesho siku ya Kiyama hawezi kufaulu mtu ambaye hana imani, na hayo tunayaona katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'mal mina salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadhma, fala yakhafu dhulman wala hadhma. Yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'mal mina salihati, na yeyote yule ambaye atakayefanya matendo mema, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa na yeye ni mu'mini, fala yakhafu dhulman wala hadhma, mtu huyu hatahofia siku ya Kiyama kudhulumiwa au kupunguziwa chochote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, atamlipa kulingamana na matendo yake. Aya hii inatuonesha ya kwamba mtu yule ambaye anayefanya matendo mema hali ya kuwa mu'min, na unaona neno wa huwa mu'min, maana yake ni kwamba huwezi ukakubaliwa matendo yako unayoyatenda kama haukuwa ni mtu mu'min, na hivyo huwezi kufaulu siku ya Kiyama kama haukuwa ni mtu mwenye imani. Imani pia, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mnaotutazama, imani inaleta utulivu katika moyo, inamfanya mtu awe na utulivu katika hii dunia. Na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bil iman bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zinatulizana, zinapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, eleweni kwamba kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinapata utulivu. Kupata utulivu wa moyo katika hii dunia ni kutokuwa na hofu. Mtu akiwa na iman, basi anaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo kila kitu. Kwa hiyo moyo wake unatulia, hatishwi na jambo lolote. Kwa hiyo mara zote anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika jambo ambalo linaonesha umuhimu wa imani pia, imani ni nguvu ambayo inamsukuma mwanadamu, inamsukuma huyu mwenye imani limuwajahati saaibe wa tajawuz almihan, ili kupambana na mambo magumu ambayo anayokutana nayo mwanadamu katika maisha yake. Katika maisha mtu anakutana na mambo magumu na mambo mazito mbalimbali. Kwa hivyo imani inamsaidia katika kupata uvumilivu na kuweza kuyakimbia au kuyavuka haya mambo yaliyokuwa magumu au mambo ya mitihani mbalimbali ambayo anayokutana nayo. Inshallah, baada qalil, baada ya muda tutaendelea na kipindi chetu hiki.
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا.
Ndugu zangu katika imani, kipengele ambacho tumeishia nacho ni kwamba umuhimu wa imani katika maisha ya mwanadamu. Mambo matatu ambayo muhimu tumeyataja ni msingi. Imani ni msingi wa mafanikio kesho akhera, ni jambo la kwanza. Jambo la pili, imani inamfanya mwenye imani kuwa na utulivu katika moyo wake na hivyo kutokuwa na pupa anapopata matatizo mbalimbali. Lakini pia jambo la tatu, imani inamsukuma mtu kuwa mvumilivu pale anapopata matatizo na hili ni jambo muhimu sana. Anasema Imam mashuhur Katika aima Ahli Sunna wal Jamaa, Ibn Qayyim rahimahullah, al-iman huwa an-nuru alladhi yara bihi al-abdu tariqahu ila Allah. Imani ndiyo nuru ambayo mja anaona njia yake kwa Allah inayompeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya mafanikio, njia ya uvumilivu, njia ya subira, kupambana na matatizo. Basi kwa kupitia iman ataona apite njia gani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine ambayo ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, ambayo ni muhimu kuizungumza au kuiangalia katika swala hili la iman, ni jambo ambalo ni aya mbalimbali na hadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili au aya hizi na hadithi hizi zinasisitiza na kuonesha umuhimu wa swala zima la iman. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im, hakika wale ambao walioamini na wakafanya matendo mema, watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa pepo iliyojaa neema nyingi sana. Hii ni kuonesha msisitizo na umuhimu na wa iman kupitia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika Surat Luqman aya ya 8. Kwa hiyo hatokuwa na hofu mtu huyu, la yakhafu an yudhlama, hatokuwa ana hofu kwamba labda atadhulumiwa, labda hivi. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mtu huyu, mtu anayefanya aliyekuwa na imani na akatenda matendo mema, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa pepo siku ya Kiyama. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata illa nafsun mu'mina, rawahu Muslim. Hatoingia peponi, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule mtu ambaye ni mwenye imani. Nafsi yenye iman ndiyo ambayo itakayoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ya Allah ni kitu ghali, kitu muhimu sana. Kwa imani ndiyo sababu kubwa ya kumpeleka mtu au ya msingi ya kumfanya mtu aingie katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, man sarratuhu hasanatuhu wa saatuhu sayiatuhu fahuwa mu'min, yule ambaye mema yake yale ambayo anayafanya yanamfanya awe na furaha, anapofanya jambo jema huhisi furaha, huhisi raha, basi mtu huyo mwenye sifa hiyo. Na pia inapotokea kwamba akafanya uovu, akateleza, akafanya jambo baya, basi mtu huyo mwenye sifa kama hiyo, basi huyo ndiyo mu'min. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa mu'min. Hii ni picha ambayo anatupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mtu ambaye mwenye iman, kwamba ni mtu yule ambaye maisha yake anapoishi hapa duniani, yale mema anayoyafanya anayafurahikia, anaona ndiyo hasa mambo ya kuyatenda katika hapa duniani, na hivyo hivyo yale maovu anayachukia. Muislamu au muumini wa kweli ni mtu wa aina hiyo. Na hapa anatufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu anayefikia katika hali hii, hasa huyo mtu ndio mwenye iman na ndio mtu bora katika hii dunia. Na kinyume chake ndugu zangu katika imani, ni mtu ambaye kwa hakika yale maovu anayafurahia na mema anayachukia. Huyu ni mtu mnafiki na huyu ni mtu ambaye hana imani. Ndugu zangu, hebu tuangalie mifano mbalimbali ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyoonyesha kwamba iman kwa kiasi gani ilikuwa na athari kubwa katika maisha yao ambao walikuwa wakiishi masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Bilal ibn Rabah, sahaba mkubwa sana huyu radhiallahu ta'ala anhu, katika wale ambao waliosilimu mwanzoni kabisa au waliosilimu mapema pale tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza haki, alipotangaza Uislamu. Tunaona ndugu zangu katika iman kwamba Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu kana abdan dhaifan fi Makka, alikuwa ni mtu mnyonge, hakuwa ni mtu ambaye anatokana na kabila ambalo ni tukufu, hakuwa ni mtu mwenye mali, hakuwa ni mtu ambaye mwenye kutisha katika jamii, alikuwa ni mtu wa kawaida na alikuwa ni mtu maskini. Basi aliposilimu aliadhibiwa na Makuraishi, aliadhibiwa na wale ambao waliokuwa wakimiliki Bilal ibn Rabah radhiallahu ta'ala anhu, wakamwadhibu adhabu kubwa. Lakini angalia alivyothibiti, hakuyumbishwa, hakuyumba katika imani yake, alibaki na imani yake. Anaambiwa kwamba kufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkatae Muhammad, mkane Muhammad, kataa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema ahadun ahadun fardun samadu lam yalid wa lam yulad. Wakati wote alikuwa anasema Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, yeye pekee ndiye anayetegemewa, yeye pekee hajazaa wala hajazaliwa, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuwa kabisa ametetereka. Kitu gani ambacho kilichomfanya asitetereke katika msimamo wake? Ni kitu kinachoitwa imani iliyokuwa thabiti katika moyo wake. Hivyo mfano mwingine ndugu zangu katika iman ni Mus'ab ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu. Huyu ni sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni awalu safirin yursiluhu sallallahu alaihi wasallama lidawa, ni mjumbe wa kwanza na mtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya dawa katika mji wa Madina al-Munawwara. Bwana huyu ambaye ni Mus'ab ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni mtu tajiri, anatoka kwenye familia ya kitajiri yenye uwezo katika ule mji wa Makka al-Mukarram. Lakini bwana huyu taraka naima Makka, neema zile za Makka aliziacha, wala hakuziona zina thamani mbele ya iman, kuilinda imani yake, na akakubali kuwa ni mtu fakir, ni mtu ambaye hana uwezo. Akaacha mali zake, akaacha kila kitu, akaacha familia yake ambayo ilikuwa inaonekana familia yenye uwezo. Anakula anachokitaka, anavaa mavazi anayoyataka. Lakini madha hadatha, kitu gani kilichotokea? Imani yake pale alipomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliachana na hivyo vitu vyote na akawa amekubali kuwa jae, ni mtu mwenye njaa. Na huyu kama tulivyosema ni awalu safirin alislam. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma huyu bwana kwenda katika mji wa Madina Munawwara kwenda kufanya jambo kubwa kabisa ambalo si lingine isipokuwa ni kufanya dawa. Ndugu zangu katika imani, nguvu ya imani iliweza kumbadilisha Mus'ab bin Umair kutoka kwenye hali ya kwamba mutrafan, mtu aliyekuwa kwenye starehe kubwa za maisha, akawa ni mtu fakiri, mtu ambaye hana uwezo. Hapa inahitaji wakfa. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mtu anapoacha jambo lake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi asinung'unike, asihisi kwamba amekosa, asihisi kwanza kwamba amepotea. Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtu anaweza akapata kheri kubwa kabisa, anaweza akawa ni katika watu ambao wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unamwona mfano wa Mus'ab bin Umair, kijana ambaye ametoka katika familia yenye uwezo, familia yenye nguvu, familia yenye mali, anakubali kwamba yeye aibebe imani au bebe Uislamu kupitia migongo yake. Baada ya kusilimu, anatumwa kwenda kufanya dawa. Ameacha nyumbani kwake chakula vizuri, ameacha nyumbani kwake malazi yaliyokuwa mazuri, ameacha nyumbani kwake kila kitu kizuri, anaingia katika uwanja mwingine kabisa, anajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi ndivyo inavyofanya iman katika nafsi ya Muislamu. Ndivyo ilivyo ndugu zangu katika imani. Kwa wale wote ambao walioamini imani iliyokuwa thabiti, hawa ni watu ambao hawatetereki katika imani yao, ni watu ambao wanathibiti katika imani yao. Ndugu zangu katika iman, al-iman laysa shi'aran turfa, iman sio kama bendera au nembo inayoonekana inanyanyuliwa katika jamii. La, la, la. Iman ni kitu thabiti kabisa ambacho kipo katika moyo wa mwanadamu. Iman ni kitu thabiti kipo katika moyo wa mwanadamu, lakini kinadhihiri na kujitokeza na kuleta athari nzuri katika maisha yake yaliyokuwa katika maisha yake kwa ujumla. Hivyo basi, faman arada saadata fi dunya, yeyote yule ambaye anayetaka maisha mazuri katika hii dunia, wanajata fil akhira, na anayetaka aokoke apate maisha mazuri kesho akhira, falyuhris ala taqwiyati imanihi, afanye pupa kufanya kwamba imani yake kuwa ni imani yenye nguvu, na hivyo hivyo waliyujaddid imanahu kulla yaumin, imani yake aitengeneze upya kila siku kwa kufanya matendo yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuepuka na yale ambayo aliyokataza na asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma Qur'an, kusaidia watu maskini, kutekeleza ibada mbalimbali, na hivyo hivyo kujifunza elimu yenye manufaa unasaidia kabisa katika kuitengeneza imani ya mtu, kama biidhnillahi taala tutakapokuja kuzungumza katika vipindi vijavyo kuhusiana na neno al-imanu yazidu yankusu, imani inazidi na inapungua. Vipi inazidi iman na vipi inapungua iman? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe unayenitazama hivi sasa ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia imani iliyokuwa kubwa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye imani ni kitu chenye kupendeza katika mioyo yetu, kitu ambacho tunakipenda katika mioyo yetu kuliko nafsi zetu, kuliko mali zetu, kuliko familia zetu. Hivyo ni jambo muhimu sana ndugu yangu katika imani, nukta hii ambayo tumejifunza leo hii, kuelewa imani ni kitu gani. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipindi kijacho tutaelezea imani hii ambayo tumeiona ni qaul na itikadi na matendo. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا.